Wananchi wangu wa Kilombero, naomba tushikane mkono na Chama cha Mapinduzi, tumunge mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na tusisikilize wale wapotoshaji. Kuna rafiki yangu mmoja na rafiki yake kaka yangu Mwigulu Nchemba anaitwa John. Alikuja na chama chake siku za karibuni, akaongea mengi sana ya kuponda nchi. Anasema nchi gani hii? Inaongozwaje? Imeuzwa bandari, imeuza sijui nini. Waziri Mwigulu anazunguka tu duniani, kaponda wewe, kamaliza hata tofali moja hajaacha. Na mimi mwenyekiti nikuibie siri, kumbe wale watu nimegundua Mheshimiwa Waziri, kumbe zile watu wanaenda kuchangisha changisha pale 1000, changisha changisha tuchangie mafuta, kumbe zile 1000 moja 2000 wengine wanawapa. Yaani inakuwa kama ile patapotea ya kamari ya Kariakoo. Ukisimama ukijifanya unatoa hela unashiriki kwenye kamari, kumbe unaliwa wewe, wenzako wale wanaenda kugawana pembeni baadaye. Kwa hiyo wanawagaia wachache wanaenda kutoa 1000 moja 2000 mbili, na wengine wanapeleka mikono mitupu kwenye sanduku lile. Mtu anaongea mishipa mpaka inamtoka, anatukana watu, nchi hii haina chochote, nchi haifai, nchi imeuza bandari. Mimi niko kamati ya miundombinu na bandari haijauzwa. Natumia fursa hii kuambia wananchi wa jimbo la Kilombero, haya mambo nimeyasema hapa yapo kule, hakuna maendeleo yanayokuja kujengwa siku moja. Tumesema humu mikakati imewekwa, fedha zimetafutwa, tumepata miradi. Kwa hiyo wasidanganyike na mtu yeyote ambaye anataka kuleta propaganda na siasa nyepesi nyepesi kama kaka yangu huyu John ambaye namheshimu sana, lakini ajabisha kwamba alilala na kusinzia kwenye treni kama nilivyosema hapa. Katika bunge lililopita alikuwa mbunge, alibisha serikali ya CCM kwamba haiwezi kujenga SGR, lakini nimemkuta kapanda SGR na kasinzia kwenye SGR. Kasema kule jimboni kwangu kwamba treni japokuwa nimepanda nikasinzia, lakini treni sio babako. Mimi sijasema kama treni baba yangu. Nimesema yeye alipinga humu CCM haiwezi kujenga treni, serikali yake sasa hivi imejenga naye amepanda akasinzia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, changamoto kama nilivyosema, sisi kubwa ni barabara za mitaa, na tuna mpango wa kilomita 10 za barabara za mitaa kwa kila kata katika kata 19. Imani yetu katika mpango ujao wa serikali, tukipata hiyo itatusaidia kupunguza changamoto kubwa za wananchi wetu. Tutasimamia hizi barabara za kuunganisha na wilaya nyingine, kilimo cha miwa na kituo hiko cha Katrini, haya mabonde ya umwagiliaji. Mheshimiwa Waziri, katika mwenyekiti, nikiwa namalizia, yapo mazuri katika bajeti hii na kuna changamoto ambazo tutazishauri. La kwanza, bima ya afya, wamesema wabunge wengine. Na hapa mimi nilikuwa na maoni. Sasa hivi kuna vinywaji ambavyo tunakunywa hivi baada ya miaka 20, 25 huko watu watapata BP. Kuna kinywaji kimeandikwa kabisa hii usinywe zaidi ya energy, usinywe zaidi ya moja. Lakini kuna vijana wetu wanakunywa sana huko. Hakuna sababu ya vinywaji kama hivi kupunguza kodi. Wekeni kodi iende bima ya afya isaidie maskini wa nchi hii kutibiwa. Na wapongeza sana katika kupambana na HIV AIDS na mpango mkakati wa kuzuia bajeti ya serikali na mitikisiko ya kiuchumi. Kwenye economics wanasema certainty zinazotokea duniani. Juzi nimeona Israeli na Iran imeanza. Bei ya hisa na mafuta isha shake. Hasara zitakuja kwetu. Kwa hiyo wakati huu tuko kwenye bajeti, tutazame kama zile bilioni 500 tulizozifanya zinaweza zikajitosheleza zenyewe. Naunga mkono zile kodi zote katika elasticity of demand mmezipandisha, kwa mfano bia na nini na nini hivyo ambavyo hata vikipanda bei watu wataendelea kunywa ili viendelee kusaidia maskini. Viuatilifu mmepunguza kodi, nyongeza ya mishahara naunga mkono, kuwajali bodaboda na bajaji naunga mkono, naunga mkono TRA Mwenda anakusanya kodi bila kusumbua wananchi. Nimeona Mheshimiwa Waziri amesema katika sera hapa kwamba hakuna kanuni inakuja sasa, biashara hazitafungwa tena. Ni jambo kubwa sana aliunga mkono, na kwa kweli tunataka tumpongeze sana mkurugenzi wa TRA commissioner, kwa sababu hata juzi nilikuwa TRA pale. Nimeona asubuhi kwenye maswali hapa kwamba watu wanasema ile tini miezi 6 bado watu wanatozwa, mimi sijatozwa. Kwa hiyo wameshafanya kazi kubwa na nimeona mfano mzuri kutoka TRA. Nishati safi 80% kufikia 2034 ni jambo kubwa. Ujenzi wa makao makuu ya Dodoma naliunga mkono, kupandisha mishahara kima cha chini mpaka 500,000 naunga mkono. Mkakati wa kupunguza importation na kuongeza exportation katika economics ni jambo la msingi sana. Mheshimiwa Waziri, tunakutana na watu kibao China kule Guangzhou. Lakini ni muhimu mipango, tukawa na mipango na Wizara ya Fedha na Wizara ya Mipango. Mtu anaenda China tumdiscourage kama anaenda kununua matoi. Tunakutana na watu kule, dada zetu wengine mpaka unamshauri cha kununua China. Yaani mtu anaenda China anasafiri anafungasha matoi, wakati kuna bidhaa za msingi katika nchi yetu. Tunaweza kudiscourage vile vitu ambavyo havina maana kwa kuongeza kodi na kupunguza vile vya muhimu kama vya majembe ya umeme. Sasa hivi kuna jembe unalivaa mgongoni tu hapa linalima kama mota. Tukadiscourage wale wanaenda China kununua matoi na vitu ambavyo vya muhimu lakini sio muhimu sana, ili kupunguza importation na kuongeza exportation.